Rejea tena hapa, tukushukuru sana mtazamaji wetu. Sisi tutaendelea kukushukuru kwa sababu umechagua kuitazama Morning Melodies, na bado tuko hapa mpaka pale saa 4 za asubuhi. Glory Mbwilo sasa hivi tumeungana pamoja na mgeni nikiwa pamoja na Akley Mkumbata. Mwanzoni kabisa tulikudokezea kwamba tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni katibu wa Wamachinga wilaya ya Kinondoni, anaitwa Rahma Chambuso, na tupo naye hapa kuweza kudiskasi mambo mengi ambayo yanawahusu Wamachinga. Karibu sana Rahma.
Asante sana. Nimefurahi na nashukuru kuwa leo kwenye kipindi cha Morning Melodies.
Ya, karibu sana sana sana.
Asante, asante sana.
I say mtu akikuangalia mdada mrembo hivi alafu katibu wa Wamachinga. Unadili nao vipi Wamachinga, na tunavyoonaga ni kama watu wanawatem kama ni kichwa ngumu Wamachinga?
Amna, unajua ni vile tu mtazamo.
Okay.
Lakini wamachinga ni watu tu kama watu wengine.
Okay.
Lakini labda kwa sababu namna ambavyo wanafanya biashara ndio wanaonekana kama ni kichwa ngumu.
Oh.
Lakini kwenye maisha ambayo sisi tunaishi nao ni kama ambavyo wewe hapa unaishi na ndugu yangu hapa, ni kitu cha kawaida tu.
Okay.
Yaani tukiwa kule ni kama watu ambao wako sehemu moja. Sema tu tunaonekanaga vichwa ngumu kwa namna ambavyo tunachangamsha zile biashara zetu.
Mkiambiwa msogee, msikae barabarani, hamuelewi. Sasa najiuliza kwenye uongozi wako wewe kama katibu, haukutani na vitu vya namna hiyo, labda kutokueleweka kwa hao machinga?
Yaani hicho unachokisema wewe ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo zinaonekana zipo kwa machinga.
Okay.
Kwa sababu kwanza ukiangalia machinga ni wamerasimishwa hivi karibuni. Walikuwepo wapo kwenye barabara, yani hawapo kwenye mfumo ambao unaeleweka.
Yeah.
Kwa kilichokuwa kinafanyika ni serikali kusaidia machinga watambulike. Umenielewa? Ili waweze kupata fursa mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo ili watambulike lazima wakae sehemu ambayo ni rasmi, ambao wanaweza wakapewa vizimba vikawa vinasoma namba ili watambulike kwamba hawa ni machinga, si ndio? Lakini hawa fulani wako sehemu fulani, hawa kadhaa wako sehemu fulani. Sasa wakati wa kufanya huo urasimishaji na kuhakikisha wanakaa sehemu nzuri na kutambulika, ndio ikabidi sasa, kwa sababu maeneo mengi walikuwa wanafanyia biashara ilikuwa sio rafiki, kwamba yalikuwa ni maeneo ya barabarani.
Okay.
Sasa kama unavyojua barabarani mambo ni mengi.
Barabara.
Sasa kwenye zile purukushani sasa za kuwatoa kuwapeleka eneo jingine, hapo ndio changamoto ilikuanzia.
Nice.
Labda ni utaratibu gani kama wilaya ya Kinondoni mmeweza kuwatengenezea wamachinga kuhakikisha na wenyewe wanafanya biashara zao pasipo bughudha?
Baada ya kama hilo nililokuwa naelezea hapo kutokea, tulipangiwa baadhi ya maeneo kwa ajili ya kwenda kukaa na kuendelea kufanya biashara bila bughudha.
Ndio.
Okay.
Ila changamoto ni kwamba maeneo mengi ambayo machinga wamepelekwa, miundombinu yake ilikuwa sio rafiki kwa mifumo ya kibiashara ambayo machinga wamefanya nini? Wamezoea. Mimi nisikudanganye.
Okay.
Machinga wengi ukiona kuna sehemu wanang'ang'ania, ujue hiyo sehemu inakuwa na maslahi na inakuwa na mzunguko wa kibiashara. Kwa hiyo unachokisema hapo, kwa maana kwa sababu tumeshaligundua hilo, sasa tumejaribu, tunakaa na serikali, tunaendelea kuwashauri kwa sababu sisi viongozi ni kiunganishi kati ya hao machinga pamoja na serikali.
Na serikali.
Tunawashawishi ni kwa namna gani wanaweza wakatenga maeneo ambayo ni rafiki zaidi, ili wale wakishaenda wakikaa wanajua kabisa hapa biashara ipo na mzunguko upo. Ikatokea yale maeneo ambayo wanang'ang'ania kukaa, sawa, na yanaweza yakaleta tija. Sidhani kama wanaweza wakaondoka.
I see.
Na kwa kuongezea kwenye hilo, kwa wilaya yetu ya Kinondoni tuna maeneo makubwa matatu ambayo ni changamoto kwa machinga kurudi barabarani. Kuna eneo la Mwenge, tuna eneo la Bunju, lakini pia tuna eneo la Tegeta kwa Ndevu pale, umenielewa.
Okay.
Lakini yale maeneo ukija kuiangalia tu kwenye ile cycle za kibiashara, ndio maeneo rafiki ambayo yana mzunguko wa nini?
Ndio.
Wa kibiashara.
Wow. Okay.
Kwa hiyo unakuta wanang'ang'ania pale kwa sababu hiyo. Ila sasa sisi kama viongozi bado hatujachoka. Tutaingia serikali na tutaingia kwenye makubaliano na serikali, tutapeleka maoni yetu ni namna gani machinga wanaweza wakafungiwa hata ile mitaa ya ndani tofauti na ile ya barabara kubwa kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, ili tuweze kufanya biashara kwenye maeneo hayo ili ilete tija kwetu sisi na kwa watu ambao pia wanatutazama.
Okay. Sawa sawa. Labda kwa mtu ambaye anatazama alafu anasikia katibu wa Wamachinga, anaweza akawa anajiuliza viongozi huwa mnapatikana vipi na ni kazi gani ambayo nyinyi mnaifanya kwa hawa Wamachinga, ukiacha hivi ambavyo umevizungumza hapa.
Okay, sawa. Hilo ni swali ambalo tunalipata sehemu nyingi sana sana sana.
Yeah.
Toka ilivyoanza swala la urasimishaji wa wamachinga, ilikuwa ni ngumu sana kuwaunganisha machinga pamoja.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi tofauti tofauti kuanzia ngazi ya kitaifa, kwa sababu machinga ni shirikisho ambapo linaanzia ngazi ya kitaifa, tunakuja ngazi za mikoa, tuna wilaya mpaka kwenye masoko.
Mm. Mm-hmm. Okay. Mm.
Kwa hiyo utaratibu uliotumika, kuna watu ambao zamani tunaitaga sisi walikuwa wanaitwa wanaharakati,
Ndio.
Mm.
ambao walikuwa wanapambana na hizi shughuli za kimachinga.
Za kimachinga.
Mm.
Kwa hiyo walivyoonwa na serikali wakati wanataka kufanya hili swala la urasimishaji, wenyewe wakiwa wameshaunda shirikisho lao tayari.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ikabidi litambulike, liingizwe kwenye hii nani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ikabidi watu waanze kuchukuana sasa wanaharakati.
Mm.
Kwa hiyo kama mkoa wa Dar es Salaam kuna watu ambao wanaonekana kabisa ni vinara, wanaweza kuhudumia nini wa machinga, ili kwanza waweze kuunganishwa machinga pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo swali la kukujibu ni kwamba machinga wa sasa hivi viongozi wengi wameteuliwa. Umenielewa?
Oh. Sio kwamba ni kati ya wale wa machinga.
Ni kati yao hao wa machinga, ila wenyewe kwa wenyewe ndio ni wanaharakati wa kupambania hizo changamoto za machinga.
Aha. Pia ni wanaharakati. Oho. Za machinga. Hapo nimekuelewa, naamini pia mtazamaji utakuwa umeelewa.
Kulikuwepo na utaratibu wa vitambulisho kwa wamachinga, ili
Yeah.
Ndio.
kwa wilaya Kinondoni imekaaje?
Kwa wilaya yetu sisi tunasema alhamdulillah, kwa sababu vitambulisho hivi vya wamachinga vilikuwepo awamu ya ile iliyopita
Mm.
Ndio.
ya hayati Rais Magufuli, ambapo vikaja vikatolewa kipindi ambacho ni cha urasimishaji.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo lakini viongozi wetu wa taifa wakishirikiana na viongozi wa mkoa waliweza kukutana na rais, wakamuomba vile vitambulisho virudishwe tena kwa ajili ya kuendelea kumsaidia machinga.
Mm. Mm.
Vile vitambulisho vimerudi.
Ndio.
Okay.
Na sasa hivi ni kampeni ambayo inaendelea.
Mm.
Na juzi vilizinduliwa kitaifa Arusha, lakini kwa hapa Dar es Salaam tulivizindulia pale Mnazi Mmoja.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitambulisho kama 10,000 tayari ambavyo machinga wameendelea kupata. Na hivyo vitambulisho sio vitambulisho tu, bado vina faida, yani kwamba vimeboreshwa zaidi tofauti na vile vitambulisho vya awali, sawa.
Okay. Mm. Mwanzo. Mm.
Ambapo utofauti wake ni kwamba kile kitambulisho cha awali kilikuwa ni kinakutambua sehemu tu ambayo upo, lakini hauna kizimba namba, sio sehemu rasmi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hichi cha sasa hivi kinakutambua sehemu rasmi, lakini pia kimeunganishwa moja kwa moja na taarifa za kitambulisho cha taifa.
Mm.
Kwa hiyo kama ni taarifa zako zile za makazi, za kuzaliwa, za shule, zote zinaunganishwa moja kwa moja kwenye kitambulisho hichi kipya cha machinga.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pia kimeunganishwa na huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo TANESCO, hawa watu wa idara za maji kwa mikoa tofauti tofauti, hawa watu wa ving'amuzi na huduma nyingine kama hizo.
Mm. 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 I see.
Lakini pia zaidi kimeboreshwa kwenye mfumo wa malipo, kwa sababu kile cha zamani tulikuwa tunalipa shilingi 20,000, lakini ndani ya mwaka huu mmoja, ila hichi cha sasa tunalipa shilingi 20,000 ndani ya miaka hiyo mitatu.
Yeah. Moja. Mm. Mm. Mitatu. I see.
Kwa hiyo kimefanywa maboresho ya kutosha
Mm. Shikilia hapo hapo kwanza. Mtazamaji, twende break fupi, tukalipe bill kidogo, alafu tutarejea hapa kuendelea kuzungumza na Rahma. Huenda ukawa wewe ni machinga alafu ukawa haukufahamu kwamba kuna kitambulisho kimerejea, alafu sasa hivi kimekuwa na mambo moto kama hivi. Hayo na mengine mengi utaendelea kuyasikia hapa.
kabisa kabisa.
Twende break fupi alafu tunarejea hapa. Grace Herbal Shampoo and Conditioner, shampoo namba 1 kwa ubora Tanzania. Husafisha nywele, hufanya nywele zako zisikatike, hufanya nywele zako kuwa laini, hufanya nywele zako ziwe na afya. Lakini pia shampoo hii haina chumvi yenye kukata wala kuharibu nywele. Ni shampoo bora kabisa Tanzania. Ni shampoo pekee yenye tuzo ya ubora kimataifa. Grace Herbal Shampoo and Conditioner ni 2 in 1, yani shampoo lakini pia conditioner. Tunza nywele zako kwa shampoo yenye aloe vera ndani yake. Zinapatikana madukani kote nchi nzima.
Katibu wa Wamachinga wilaya ya Kinondoni, na tuliishia kwenye kuhusiana na vitambulisho hivi vya wamachinga, na ametuelezea kwamba kwa sasa ni tofauti na mwanzoni. Kipindi cha mwanzo ilizoeleka kwamba unalipia shilingi 20,000 unapata kitambulisho na utakitumia ndani ya mwaka mmoja, lakini kwa sasa imeongezewa ni miaka 3. Alafu kuna vitu amevitaja hapo kama huduma za TANESCO na mambo mengine. Natamani ungetutolea ufafanuzi kidogo kwenye swala hilo. Mtu anatumiaje kwa mfano hivyo huduma za TANESCO na nyinginezo ambazo umezitaja?
Ipo hivi, kwa mfano vile vitambulisho namna ambavyo vimewezeshwa, sawa, ni kwamba zinaunganishwa na huduma za kijamii kwa haraka.
Okay.
Nikiwa namaanisha ni kama ni bado vipo kuendelea kwenye maboresho. Ni kama vile ambavyo tunatumia labda mitandao ya simu au namna gani ambavyo unaweza ukakitumia kile kitambulisho chako kwenda kununua hata luku, si unanielewa, kupata kulipia maji, kulipia kama card, bado zinaendelea kufanyiwa maboresho zaidi.
Oh. Yaani unaitumia kama card. Aha. Okay. Basi sawa.
Tukija kwa upande wa, umezungumza vitu vingi sana Kinondoni, nimekuwa ni mdau mkubwa sana, nimekuwa nikizungukia maeneo yale. Kuna baadhi niliwahi kutana wafanyabiashara wa machinga, wengi walikuwa na malalamiko mengi. Kuna soko moja liko katikati kama maeneo ya Bwawani, soko la Bwawani.
Bwawani, soko la Bwawani.
Lile soko lilikuwa na changamoto ya watu kuto kwenda kufanya biashara ndani ya soko licha ya kujengwa soko la kisasa kabisa, na wengi walikuwa wakiomba serikali kuwapeleka kituo cha daladala pale kwamba huenda kikafanya lile soko likaweza kufanya kazi na ikawa kivutio kwa watu kufanya kazi. Labda mpaka sasa hivi hali halisi ya soko lile ukoje mpaka sasa hivi?
Unavoliongelea soko la Bwawani, kwanza unaongelea nyumbani.
I see.
Nikimaanisha kwamba sisi halmashauri ya wilaya ya Kinondoni chini ya mkuu wa wilaya huyu wa sasa Saadi Mtambule na mkurugenzi wetu Bi Hanifa Hamza walitupatia ofisi ya machinga katika soko la Bwawani.
Yeah. La Bwawani, I see.
Kwa hiyo sisi ofisi ya machinga wilaya ya Kinondoni ipo soko la Bwawani.
La Bwawani.
Lakini nikirudi kuongelea kuhusiana na hiyo changamoto ya kutokana kuwa na wafanyabiashara. Kitu cha kwanza kama walivyokuelezea changamoto yake ilikuwa ni hiyo ya kimiundombinu. Kwa sababu lile soko liko kati kati ya makazi ya watu, alafu soko ili liweze kukua na kuhitajika, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa viwepo hapo, ikiwemo kuwa na usafiri ambao unaweza kumrahisishia mtu kufika eneo lile.
Yeah.
Lakini kutokana na jiografia ya soko lile ambavyo imekaa, ni soko zuri sana, ila namna ya kufikika na kuingilika na hayo magari kidogo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa mpaka saa hizi hapa tunavyoongea kwamba soko bado halijakuwa na watu. Na serikali kwa sababu wameinvest hela nyingi sana katika soko lile, kwa hiyo imeamua kidogo kuibadilishia matumizi, na ambapo ametafuta mwekezaji ambaye amepatikana na alichukua lile jengo zima, basi yeye ataliendeleza kwa namna nyingine ili serikali isipate hasara.
Ndio. Matumizi. Sasa.
Hasara. Se. Kwa hiyo kwenye kutengeneza masoko serikali inatakiwa izungumze kwanza na hawa machinga kwamba wanataka eneo gani, kwa sababu pia kama ulivyozungumza hii changamoto nimeiona pia hata Mbezi Mwisho, kwa hao wamachinga ambao wanaweka bidhaa zao chini kwenye stendi, hawataki kabisa kupanda kule juu kwa sababu wanakuambia kule juu siko ambako wateja wanafika, wao wanaweka sehemu ambazo wateja wanafika. Hiyo imekuwa ni kamzozo kidogo. Labda wewe kama kiongozi wa wamachinga unalizungumziaje hili hasa kwa serikali inapoandaa miundombinu kama hii?
Serikali kwanza izingatie kitu kimoja. Inapoandaa miundombinu ya masoko, hakikisha kabisa ile sehemu ni rafiki na inafikika. Na sio kufikika tu. Ukianza kuangalia hata uchunguzi kidogo, ukiangalia masoko mengi ambayo yamekuwa yapo karibu na vituo vya daladala, si unanielewa?
Dala.
Lakini pia inakuwa imechanganyika na wale wafanyabiashara wengine wakubwa, wakati kunakuwa na mchanganyiko wa mwingiliano wa level zile za kibiashara. Kwa hiyo ili waweze kuzingatia wanapoweka soko sehemu, umenielewa? Lazima waangalie ile sehemu ina mzunguko na watu wanafika kwa wingi na kuna uhitaji wa kukaa hilo soko katika eneo hilo. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo wanaweza wakafanya wakazingatia. Yaani kwa moja kwa moja tuende moja kwa moja kwamba wazingatie miundombinu ambayo ni rafiki kwenye eneo husika.
Okay. Sawa sawa.
Labda tukirejea kwenye zoezi la vitambulisho, wilaya ya Kinondoni mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba kila machinga aliyoko ndani ya Kinondoni anapata kitambulisho? Mmeweka taratibu gani?
Vitambulisho umesema vimeshazinduliwa Mnazi Mmoja, lakini kila wilaya itakuwa bila shaka itakuwa na utaratibu wao namna ya kuwafikia wamachinga wote waliopo katika wilaya husika.
Mm. Yeah.
Sawa. Sisi kama Kinondoni kuhusiana na vitambulisho tunaona kabisa kila machinga yoyote aliyekuwa Kinondoni lazima atapata kitambulisho cha mjasiriamali.
Mm. Mm. Okay.
Kwanza, mwanzo wakati hili zoezi linaanza lilikuwa liko chini ya ofisi ya maendeleo ya jamii kwa manispaa ya Kinondoni.
Mm. Mm.
Kwa wale maafisa maendeleo walikuwa wakiingia kila soko kuhakikisha wale wamachinga wanafanya nini? Wanajisajili.
Mm.
Lakini kulikuwa na changamoto kidogo ya umuhimu au elimu zaidi kuhusiana na umuhimu wa vile vitambulisho.
Mm.
Kwa sisi tulivyoona kwamba ule mwitikio umekuwa mdogo, ilibidi turudi tena na proposal kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni.
Mm.
Kwa sasa tunavyokuambia tuna zoezi ambalo linaendelea Kinondoni ambalo ni la kuchukua takwimu za wafanyabiashara wote machinga katika maeneo yote.
Mm. Mm.
Lakini sambamba na hilo zoezi ndio linalotusaidia kujua machinga ana kitambulisho au hana kitambulisho.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tumepewa madodoso yale ya kujaza yale
Mm.
Ndio.
ambayo wakati tunapita kwenye hilo zoezi na tumeshafanikiwa mpaka sasa hivi tumeshapita masoko kama 4, umenielewa kwamba machinga anapojaziwa ile taarifa zake za kanzidata, muda huo huo anapewa fomu kwa ajili ya kujaza kupata kitambulisho cha nini?
Mm. Mm. Mm.
Cha mjasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo anapewa fomu, anapewa elimu muda huo huo na anaambiwa akachukue barua ya utambulisho wa serikali ya mtaa.
Mm. Mm.
Zile fomu zinachukuliwa zinapelekwa kwa mama maendeleo, anawasajili ili waweze kupata nini? Kitambulisho. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeamua wenyewe kuvaa magwanda kabisa, soko mpaka soko, machinga mpaka machinga, wote tunataka vitambulisho vya mjasiriamali.
Mm.
Kwa maana vile ni vitambulisho vyetu, alafu kuna hela zetu kwenye vile vitambulisho.
Mm. Yeah. Okay.
Labda sasa ni mnatumia utaratibu gani ama vigezo vipi ambavyo vina kumbainisha kwamba huyu anastahili kupewa kitambulisho, ni machinga, huyu sio machinga? Vigezo vipi mnaangalia?
Kwanza ukiachana na vigezo, sisi machinga tunajuana.
Mm. Okay.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini pia kuna vigezo ambavyo vinatumika.
Mm.
Unajua mjasiriamali mdogo tunamterms kama machinga, ila ni mtu yoyote ambaye anafanya mtaji wa chini kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 4.
Mm.
Mpaka milioni 4, huyu ni machinga.
Umenielewa? Huyo ni machinga. Umenielewa? Kwa hiyo hicho kigezo cha kwanza ndio kinachofanya nini?
Mm.
Kinachotumika. Utaangalia ana aina ya mtaji wake jinsi unavyokuwa. Lakini kitu kingine, machinga yoyote bado hajaingia kwenye mifumo ya ulipaji kodi kupitia mamlaka ya TRA. Kwa hiyo huwezi kumkuta machinga ambaye ana leseni.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini pia ukiachana na sisi tu kumtambua kwa kujua, lakini mfumo ambao unatumika kumsajili machinga kwenye kile kitambulisho tayari umewekewa vizuizi ambavyo mtu ambaye sio machinga hawezi kusajiliwa kupitia ule mfumo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiingiza tu namba yako ya NIDA, kwa sababu sasa hivi kila kitu ni namba ya NIDA.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingiza tu namba ya NIDA ya mtumiaji mwenye anahitaji hicho kitambulisho, kwa hiyo kama sio machinga lazima atakuwa na leseni. Kama ana leseni, mfumo unamkataa kwamba huyu sio nani, sio machinga.
Sio machinga.
Lakini pia kama ni mfanyakazi, kwa sababu kuna wafanyakazi wengine wanaweza wakatumia opportunity kwamba nipate kitambulisho cha mjasiriamali nipate hizi fursa, lakini akiingiza tunaonekana huyu mtu tayari ana check number, mfumo unafanya nini?
Eh. Mm. Unamkataa.
Unamkataa.
I see.
Kwa hiyo tunajichuja kwa staili hii.
Labda kitu kingine ambacho ningependa kufahamu, Dar es Salaam kuna vijana wengi wanapambana, wanahangaika kila kukicha kuhakikisha anapata chochote kile familia iweze kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine unakuta ameanzisha na ana frame, lakini anauza labda unga na vitu vingine.
Mm.
Ukiangalia wanaleta duka, lakini duka lenyewe ukiangalia hata mtaji wengine unakuta hata milioni 4 unavyosema halijafika.
Mm.
Haijafika.
Mm.
Kwa hiyo huyo mnamhesabu kama machinga ama mnamhesabu kama nani? Kama mfanyabiashara?
Mm.
Sasa hapo ndio bado kuna changamoto ambazo pia zinatukuta kwenye hilo swala la mtaji na namna ya kurenji mtaji.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa serikali yetu namna inavyofanya kazi, yaani wewe hapo ulipo sasa hivi ukienda tu kuwa na uwezo wa kulipa frame lazima uwe na leseni.
Mfanya biashara. Okay.
Umenielewa?
Ukiwa na uwezo wa kulipa frame,
Ukiwa na uwezo wa
Mm.
hata kama mtaji wako haufiki milioni 4
kulipa tu
Mm.
hata kama ifiki milioni 4. Ndio maana ni ukiwa na frame hata kama umeweka tu vitu viwili vitatu vinne, utashangaa tu TRA siku wanapita wanadai nini?
Mm.
Wanadai leseni.
leseni.
Lakini ukija kuangalia kwenye mfumo ule wa kawaida unakuta yule bado hajaingia kwenye hizo level.
Mm.
Lakini kitu kingine kwamba kuna nahisi wanakuwaga wana kodi ndogo tu wanayolipiaga kwenye makadirio na kulingana na kile anachokipata.
Kulingana na kile anachokiingiza.
Lakini hamuoni kama kuna haja ya kuweza kuwasaidia hawa ambao unakuta licha ya kulipia fremu, lakini kwamba angalau afanyie biashara eneo eneo maalum, wasiende kukaa labda njiani. Naweza ukakuta labda frame nyingine unakuta analipia hata 30,000 kutokana na eneo alipo, lakini unakuta kwamba pia hata mtaji alionao ni mdogo. Kwa nini hamuoni kuna haja ya kuweza pia kuishauri serikali pia mtu wa staili kama kuangalia?
Ndo kama nilivyokuambia, kwa sababu hii ni taasisi ambayo imerasimishwa na sio hivi, sio mbali sana, ni hivi karibuni.
Mm. Mm.
Kwa mambo kama hayo tunaendelea kuyapokea ili tukukaa chini na serikali yetu namna ya kushauriana ni namna gani ya kumwezesha huyu mtu mwenye mtaji mdogo aweze kufanya nini, aweze kupona na hizi kodi ambazo zinamtemsi kama mfanyabiashara mkubwa.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanyia kazi, na sio tu unaposema kwenye flame. Kuna baadhi ya masoko ambayo ni ya kimachinga lakini yamezungukwa na flame.
Mm. Okay.
Kama nitakutolea mfano wa masoko kadhaa. Kwanza nitaliongelea soko la Tegeta Nyuki.
Mm.
Tegeta Nyuki mle ndani kuna wamachinga, umenielewa? Ila kuna nje kuna zile frame.
Mm.
Frame.
Zile frame wanalipa kodi ya halmashauri kama sio 48,000, kitu kama haizidi hata shilingi 50,000.
Mm.
Lakini ukiangalia wale mitaji yao pia wengine haijafika yani hata milioni 2.
Mm.
Ila ni kwa sababu tayari yuko kwenye nini?
Kwenye frame.
Yuko kwenye frame.
Kwa hiyo kinachomtofautisha machinga na mfanyabiashara huenda mmojawapo ni frame.
Ni frame.
Ni
Ni frame.
Mmoja yupo kwenye frame, mwingine anafanya chini.
frame. Ndio. Chini.
Yeah, okay. Labda kwa sababu muda wetu unakimbia kidogo, kuna swala hili la hawa machinga ndio watu wengi ambao tunaona ni machinga. Alafu pia changamoto ya mikopo umiza imekuwa ikiwakumba pia hawa wamachinga. Nyinyi kama viongozi wa wamachinga mnafanya nini katika kuwaelimisha hawa wamachinga kuhusiana na hii mikopo ambayo ipo siku hizi?
Kausha damu.
Kausha damu. Mm.
Tuna njia nyingi ambazo tunazitumia. Kwanza sasa hivi naona hata rate imepungua kwa sababu kwanza tumejitahidi kutafuta taasisi ambazo zinatoa elimu zaidi ya kifedha kuwafikia wale wafanya biashara ili kuwaeleza namna riba ambavyo kubwa hizo ambazo hizo ni kausha damu zinaweza zikaathiri biashara zao.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kampeni ambayo inaendelea kuendelea kuwaelimisha wafanyabiashara kuachana na hiyo mikopo ya kausha damu.
Kausha damu.
Lakini sio sisi wamachinga, lakini pia serikali imeingilia kati kutuunga mkono kwenye hilo swala, ambapo nimekwambia kuna muda kwamba kile kitambulisho cha mjasiriamali kina hela zetu.
Mm. Mm.
Ilivyokuwa tulimwomba Mheshimiwa Rais atupatie mikopo ya riba nafuu kwa
Ndio.
Okay.
ajili ya machinga.
Mm.
Sasa hivi mikopo imetolewa bilioni 18 kwa ajili ya kuwakopesha wamachinga tu, ambayo imeingizwa kupitia benki ya NMB, ambapo kitambulisho kile kile cha machinga cha mjasiriamali ndio dhamana pekee inayomfanya yule mfanyabiashara aweze kupata mkopo huu.
Sasa. Mm. Mm. Kupata mkopo. Mm.
Labda ni changamoto gani kubwa wewe kama katibu mtendaji kabisa katika tukizungumzia Wamachinga Kinondoni, wilaya Kinondoni, unaona imekuwa ni changamoto kwenu katika utendaji wenu, lakini pia hata kwa wamachinga wenyewe?
Changamoto kubwa sana ni swala la kujitambua na kuelewa kwamba sisi ni machinga, ila sio watu wa hali ya chini.
Mm. Oh.
Umenielewa? Lakini pia changamoto nyingine ni kwenye swala la ushirikishwaji. Kuna vitu ambavyo machinga sio kwamba haelewi, ila anatamani kushirikishwa pale ambapo swala linamuhusu yeye.
Mm. Mm.
Umenielewa? Hata ikiwemo kwamba ile operation za kuondoa wale watu barabarani, umenielewa?
Mm.
Au watu ambao wako masokoni wana changamoto, wanatamani kujua changamoto zetu zimefikia sehemu gani ili tuzitatue kwa staili gani.
Labda hamuoni kama kuna haja ya kuwapatia elimu wamachinga hususan katika wilaya ya Kinondoni, angalau wakiwa wanapewa elimu kila kukicha, basi hata biashara zao wanazozifanya wananufaika nazo?
Okay.
Ni kitu ambacho tunakifanya leo, tunakifanya kesho na bado tunaendelea kukifanya.
Mm.
Juzi hapo niliweza kutafuta taasisi moja ambayo nadhani mnaweza mkawa mnaifahamu, inaitwa DOT.
Mm. Mm.
Wana mradi wao unaitwa Going Beyond, ambao niliweza kuwafikia ili at least watusaidie kupata elimu kuhusiana na biashara na elimu na biashara kupitia njia za mitandao.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Nilianza kufanya nao section kwa baadhi ya wachache, lakini mradi wao umeishia hii phase na hii ya pili. Kwa hiyo tunajipanga zaidi na taasisi nyingine nyingi nyingi ambazo zinahusika na kutoa elimu kwa wamachinga, kuweza kuongea nao ili kuendelea kutoa elimu hiyo ambayo wewe unaisema kwa wamachinga.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. Labda neno lako la mwisho sasa kwa wamachinga lakini pia wana Kinondoni.
Mimi ninachotaka kuambia wamachinga ni kwamba machinga tuko vizuri, machinga tuko safi, machinga ni moja, na wamachinga tutatoka hapa tulipo, tutakuwa kuwa wafanyabiashara wakati na kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Okay.
Lakini pia kabla umeniambia neno langu la mwisho, naomba tu nitoe shukrani.
La mwisho. Okay.
Nitatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kulitambua kundi hili na kuliwezesha fursa mbalimbali.
Okay.
Lakini pia nitatoa shukrani kwa viongozi wa machinga ngazi zote, kuanzia ngazi za kitaifa, ngazi za mikoa na ngazi za kiwilaya. Ila shukrani za kipekee nitazipeleka zaidi kwa viongozi wenzangu wa wamachinga na wamachinga wa Kinondoni kwa namna ambavyo wanatoa ushirikiano pale inapohusiana na swala la machinga ili kuweza kujikuza zaidi.
Sawa, basi si tukushukuru sana Rahma. Naamini umetoa somo kwa wamachinga, hata sio tu wale wa Kinondoni ambao wanakutazama, lakini pia nchi nzima wameweza kufahamu na kujitambua wao ni wakina nani na wana mchango gani kwenye hili taifa.
Nchi nzima.
Sawa, sisi tukushukuru pia wewe mtazamaji wa Top Plus TV kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka muda huu ambapo tunawapisha Hussein Abdalla pamoja na Imani Mbaga kwenye upande wa Sports Melodies. Tukutane tena siku ya kesho. Mimi naitwa Glory Mbwilo, nilikuwa na Akrim Kumpata pamoja na Alfred Sindani, lakini pia tukaungana na mgeni wetu Rahma Chambuso. Tukuage tu kwa heri.